Bana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bar present in town. Be unique, be official, that's it. Like nobody's business. Bana, karibu kwenye Be Trending kutoka hapa Buborank TV, na leo tumepata nafasi pia ya kufanya exclusive interview na moja ya msanii mzuri kabisa kutoka hapa Tanzania. Yes, MAPANCH BMB, Boma Boy. Bana, mambo vipi mzee?
Yeah, fresh sana man.
Kama kawaida.
Yeah, alhamdulillah, namshukuru Mungu mzee.
Yes, Mapanch, tunaona muonekano wako wa nywele waga ni rasta. Yes, nataka nifahamu hivi rasta kwako waga ina maana gani?
Rasta ni nywele tu. Sema mimi kwangu ina maana kubwa kwa sababu napenda nywele, alafu nikiwa na nywele, okay. Watu wenye nywele nafikiri wanaelewa hichi kitu. Yaani ukiwa na nywele kuna feeling fulani automatic zinakuaga ziko na wewe kama ukiwa uko deep kwenye culture ya kitu ambacho unakifeel. So mimi napenda nywele kama mtu ambaye anapenda maua akiwa anayapanda, akiyamwagilia mpaka yanakuwa hivyo, yanakuwa makubwa, yanakuwa bustani. So mimi napenda nywele yangu ikiwa ndogo, ikiwa kubwa kama hivyo na enjoy. Yeah. Na vitu vingine hivyo ni viko nature sana, kuviongea ni ngumu kwa sababu viko nature, yani kwa sababu hii nywele iko ndani ya mwili wangu. So nikiongea jinsi ambavyo na feel ni kama kujitoa mimi, yeah, I mean, so nafikiri utakuwa umenielewa kwa mtu ambaye unapenda nywele, si ndio? Yeah.
Okay. Kwani rasta tunajua marasta wengi wanakuwaga wana imani kabisa ile chumvi, hawatumii chumvi, nani nyama, hawatumii nyama pia. Kwa upande wako ni inakuwa ni iko spiritual kabisa au ni muonekano tu?
Mi ni Rasta lakini ni Muislamu, naitwa Masud Twalib Islam. Lakini urasta wa imani niko na imani ya kirasta ambavyo ni kama dini nyingine ambavyo zilivyokuwa na imani. Dini nyingi, vitu vimekatazwa vibaya, kuongea uongo ni vibaya, kumuua mtu dhambi, unaona. So marasta pia wana imani hizo kwamba usiongee uongo, unatakiwa kuwa OG. Nafikiri ni watu wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo hata mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama ni rasta ni mtu wa imani, basi na mimi niko na imani za kirasta kama ndo imani yenyewe, si ndio? Yeah man.
Mapanch, umeswitch kutoka kwenye mziki wa hip hop na umehamia sasa hivi kwenye mziki wa wasanii tunaona wanaimba, si ndivyo? Yes, na jina lako la Mapanch ulilipata wakati unafanya hip hop kutokana na zile punch ulizokuwa unazitoa wakati unafanya hip hop. Hujawahi kuwaza kubadilisha jina lako kwa sababu sasa hivi unaimba nyimbo ambazo sio za hip hop?
Sijawahi kufikiria kubadilisha jina kwa sababu style ambayo naifanya na muonekano wangu ni vitu ambavyo vinaendana. Alafu mimi ni hip hop kwa sababu hip hop ni ukweli na vitu fulani ambavyo harakati, si ndio? So mimi ni mwanaharakati na nimesimama katika ukweli na niko OG sana kama unavyoniona, si ndio? So nikibadilika ina maana sijiamini, nikianza kubadilisha majina na vitu vingine sioni kama vina make sense sana, kwa sababu mwisho wa siku naona jina langu na muziki naofanya na appearance yangu kila kitu nafanania. Kwa hiyo nastahili kuwa hivi na sistahili kuwa vingine vyovyote zaidi ya kuwa Mapanch aka Boma Boy. Yeah man.
Mziki wa Tanzania unaendeshwa kwa kiki sana sasa hivi. Tumeona msanii anatoa nyimbo afu anafanya tukio ili mziki wake uweze kutembea. Kwa upande wako vitu kama hivyo ukiviona kwenye game letu unaweza ukaviongeleaje?
Kwa upande wangu ni sio vitu vibaya, pia sio vitu vizuri sana kwa sababu inategemea na kiki ambayo unaifanya. Ya, kuna kiki nyingine zinaharibu career, zinaharibu heshima ambayo uko nayo, na tunaona wasanii ambao wanafanya kiki ambao wamefanikiwa ndio faida zake, ambao wamepata hasara ni wengi kwa sababu kiki ina madhara ya kuharibu heshima. Ndio maana nakwambia unategemea una kiki gani unafanya, labda ya kuongopea una hela au demu mkali ambaye mlikuwa na makubaliano, kumbe sio mapenzi, labda kiki, unaelewa. So vitu kama hivyo vinaweza vikakukwamisha kwenye kukutengenezea heshima, na nafikiri hiyo pia ni changamoto ya wasanii wengi ambao tunashindwa kuzalisha wasanii kwenda mbali kwa sababu ya kuzingatia tuseme kiki kuliko vitu vya maana kwenye mziki, si ndio? So kiki siwezi support sababu inaweza ikakupoteza, na kama unajimudu inaweza ikakuweka sehemu nzuri. Kwangu mimi sioni kama itanitengenezea heshima kwa sababu nimesema nimesimama katika ukweli. Kwa hiyo nikichanganya mziki na kiki sioni kama ina make sense, lakini huwa natumia mtandao wa kijamii vizuri. Ya, natumia feelings zangu na mziki wangu kufikisha kwenye ulimwengu na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri. Lakini kwenye kiki siamini. Ukiona kitu kimekufikia na ni cha ajabu ujue ni real, sio kiki yoyote yani. Yeah.
Mapanch, before haujawa signed hapa Wanene, kuna moja ya punch yako moja inasema, ngoja niipitie hapa kwenye simu yangu kidogo. Inasema ngoma kali lakini njaa kitaani. Yaani kuna ilikuwa ninahisi ni live session uliifanya hapa Wanene before hujasainiwa hapa hivi.
Yes. Ulikuwa unamaanisha nini? Ni kwamba kazi zilikuwa zinatoka alafu ugali ulikuwa ndo hivyo au vipi?
Yeah, true. Mimi nimeimba kwa okay. Ile nyimbo inahusu sana wasanii na watu watafutaji, kwenye kila mtu ambaye yuko kwenye career yake ya utafutaji. Nilimaanisha kuna watu wanafanya mambo makubwa lakini hawapati support kubwa zaidi tu ya kuangaliwa tu kwamba jamaa wanajitahidi zaidi, kwa sababu ya labda pengine hao watu ambao wanataka kuwaweka watu, hao watu ambao wanaweka mainstream watu wana watu wao, unaona? Ndo wao wanawapadili watu wengi. So hiyo inafanya wasanii wengine huku mtaani wanakuwa ni njaa zinakuwa nyingi kwa sababu wanadili na watu wachache, lakini mtaani kuna vipaji vingi sana ambavyo vinafanya ukweli. Lakini mwisho wa siku tunaona ma video vixen wanaimba, tunaona washikaji wa mapresenter wanaimba, lakini vile vipaji OG kabisa visapoti. Mwisho wa siku tunawasifia tu ngoma zenu kali, ngoma zenu kali, lakini mifuko imecharara, wapewi deal, na hata kama wakipewa deal unakuta ni deal fulani za shobo shobo, yani ambavyo haimtengenezei heshima huyo msanii ambaye anatoka. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumekuwa na uhaba wa kutoa wasanii wapya. Mimi mwenyewe ilibidi nikae sehemu fulani, lakini bado watu wako na uzito. Ingawa sasa hivi nashukuru Mungu, alhamdulillah, lebo yangu ya Wanene inafanya kazi vizuri na ipo katika kunisupport kuhakikisha kipaji changu kinafika sehemu. Lakini nipo pia kwa ajili ya watu wengine ambao wananitazama mimi kama mfano bora, na natamani kuona vipaji vingi vinatokea, si ndio? So siwezi kuambia kila mtu yule pale mbaya, huyu mbaya, ila naweza nikatumia mziki wangu kufikisha ujumbe kwa watu kwamba tuangalieni na hichi tunachokisupport kiko sahihi, si ndio? Yeah.
Maisha kabla hujawa signed hapa Wanene na sasa hivi wakati ukiwa signed hapa Wanene unayaonaje?
Yeah, of course nilipotoka ni tofauti na hapa nilipo, kwa sababu hapa nilipo nipo katika usimamizi na watu wananitizama mimi kama msanii, na naweza nikasema ni hatua kubwa pia, kwa sababu Wanene ni lebo kubwa East Africa na imedili na wasanii wengi, kwa hiyo jamii inaamini sana katika Wanene. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya nilipotoka na hapa nilipo sasa hivi. Yeah, man.
Kuna moja ya punch yako pia hapa inasema ongeza shobo uweze kwenda mjini. Hii hapa ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kwamba nilishawahi kupeleka miziki yangu baadhi sehemu fulani fulani. Walikuwa wanasema una kipaji sana lakini uko nyuma nyuma kama mkia, so unabidi utokee tokee nini, shobokea shobokea watu wakikujua wanaweza wakakusupport. So kila mtu anaweza kuwa na shobo, unaelewa? Kwa mfano kama mimi siamini sana katika kutafuta connection. Yaani mimi naamini katika kipaji changu kinipatie connection. Kwa hiyo natumia kipaji changu ili kinipatie connection. Kwa hiyo kwenye mazingira ya shobo, nikiwa mtu wa shobo na hisi huyo mtu anaweza akaniona kabisa na act, kwa sababu sina appearance ya shobo yani kabisa yani. Yeah.
Baada ya kuswitch kutoka kwenye hip hop kwenda kwenye mziki wa Bongo Flava, kuna wengine wameleta tunasema ile kama ubishani fulani mashabiki zako kwamba Mapanch sasa hivi hata ile Bongo Flava ana switch, anafanya mziki unaitwa mziki wa Kinigeria. Unapokutana na kauli kama hizo unaweza ukaziongeleaje?
Kiukweli siwezi sema mimi nafanya game ya Kinigeria. Labda nitofautishe hiyo kati ubongo wa watu ambao wanaelewa. Tuanze kusema tuzungumzie ni Niger, mnakosea kwa sababu tumeona watu wanafanya muziki ya trap. Trap ni muziki wa Marekani. Tumeona watu wanafanya R&B, R&B ni muziki wa Marekani, lakini watu wana trap kinoma, si ndio? Watu wanafanya R&B kinoma, si ndio? Lakini sasa hivi tuna vitu vyetu Afrika, tuna master yetu kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba. So kuna vipaji vipya vimetokea ambavyo hivyo vinahesabika kuwa ni vipaji vya Afrika. Kwa hiyo mimi kufanya kitu kinachofanania na mtu wa Afrika hapa hapa nyumbani Afrika sio mbaya kuliko kufanania na watu wa Marekani, wazungu, sio watu fulani ambao sio career yangu, si ndio? So najivunia hata mtu akisema unafanya kama Niger, kwa sababu of course sio Niger, kwa sababu hata ukisikiza mziki wa Ghana ni unafanania. Afrika sasa hivi tumekuwa na vitu vya kwetu, tumekuwa na mastaa wetu, mziki wetu umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tuache pia hizo fikra za kusema Mapanch anafanya Niger. No, mimi nafanya Kiswahili. Sina neno hata moja la Kinigeria nalijua. Mimi naimba Kiswahili. Ila hichi ninachokifanya ni kitu kipya, yani ni kitu ambacho inabidi kifanyike sasa hivi. So tuache Fikra za kusema huu sio mziki wa kwetu, sababu hata huo mziki mnaoona ni wa kwetu sio wa kwetu, ni miziki ya Waarabu yani, unanielewa? So vitu kama hivyo ya.
Wewe unahisi ni wapi tunafeli sasa sisi kama Watanzania ili kufika huko ambapo tunatamani tuweze kufika?
Support vitu vya kwetu, tukubali kuwa na vitu hichi ni cha kwetu, tuwe wazalendo na vitu vyetu. Umeona? Mimi hapa ni jitu pori, mimi ni mtu mweusi jamani, unanielewa? Yeah. Naimba kitu cha mtu mweusi. Yaani hichi ninachokifanya kinakuhusu wewe unaniangalia. So inabidi ukisupport, si ndio? Utaona ajabu sasa hivi ukimuona Sandeo amejipaka masinzi alafu anaimba kama Saida Karoli, si ndio? So hichi ni kitu cha kwetu. Wewe ushangae muona mtu anaimba kama Muhindi afu mweusi, si au mtu anaimba kama Mwarabu afu mweusi, eh? Lakini hichi ninachokifanya ni cha hii hapa ngozi nyeusi. Yeah. So inabidi msupport sababu sasa hivi Afrika tuna mastaa wetu ambao wana hit dunia nzima. So hii sio Niger, hii ni Africa, si ndio? Yeah man.
Okay, mziki wako unauona wapi sasa kwenye game la Tanzania lakini pia hata Afrika kwa ujumla?
Mziki wangu kiukweli na uona mbali sana kwa sababu niko na lebo ya Wanene, inafikiri tunatambua uwepo wa Wanene na kazi za Wanene. Wanene wanafanya vitu vikubwa sana na mimi ni mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa na dream ya kufanya kazi na Wanene. So naona kabisa dream yangu inaenda kuwa kubwa vile ambavyo nilikuwa na wish zamani. Kwa hiyo yeah, tutegemee makubwa kutokea Wanene na MAPANCH BMB. Yeah man, yeah.
So far umekuwa ukifanya kazi nyingi sana nzuri before haujawa chini ya Wanene, lakini pia hata baada ya kuwa chini ya Wanene. Tunaona wasanii wengi sasa hivi wanapata deals, wanapata kuwa maambassador wa makampuni mbalimbali makubwa. Kwa upande wako hii imekaaje?
Yeah, kwa upande wangu imekaa vizuri kwa sababu mimi hapa ni msanii ambaye nachipukia sasa hivi nakuja kukaa kwenye mainstream, si ndio? Yaani niseme nijiiteje, tuseme legend ambaye anakuja. Sio like ni mtu fulani mkubwa ambaye anaandaliwa kuja kuwa pale. Kwa hiyo nisemeje, yani sijui, okay, tutegemee makubwa. Yaani tutegemee makubwa. Yaani maswali mengi yapo katika ninachokifanya, majibu yake. Yaani maswali mengi mnaoniuliza yapo katika ninachokifanya. So usikae mbali na vitu ambavyo navifanya na mimi nitaenjoy kishenzi yani. Yeah, man.
So far lakini bado hauna deal yoyote ambayo ni inafahamika yani kwenye jamii na kila sehemu.
Yeah, siko na deal yoyote zaidi ya music. Ambavyo nimefocus kwenye music ni kwa sababu ni kazi yangu, ni kitu ambacho nakipenda na nimeona kabisa maisha yanaanza kwangu. So nimeona hichi ninachokifanya ni kitu cha kwangu. Kwa hiyo inanibidi nisimamie hichi ninachokipenda. Lakini haimaanishi kwamba sipendi kufanya biashara nyingine. Ziko biashara nyingine ambazo nazifanya lakini one time. Lakini mara nyingi nipo katika muziki sababu naamkia studio sometime, naamkia home nikiwa nimechoka. Kwa hiyo nikijichanganya changanya sana inakuwa inanifanya na lose kidogo. Kwa hiyo na vitu vingine ambavyo huwa navifanya sometime nikiona hapa nimekosa mkwanja, kwa sababu mimi sipendi kuombaomba hela sana. Napenda kufanya vitu ambavyo vitanipatia kipato. So nitakapokuwa tayari kuambia nafanya nini, watu jamii nzima itajua. So sasa hivi sitaki kuwachanganya watu kwamba nafanya biashara fulani na fulani. Sasa hivi nafanya music, nimesainiwa Wanene na nafanya kazi kwenye kampuni ya Wanene na mimi ni mfanyakazi wa Wanene. So mtegemee makubwa ambayo yatakuja kupitia mziki wangu na career yangu nzima. Sababu mimi nataka kuinuka na music yote yani, unanielewa, na vijana wengine tuwe mfano wa kuigwa, si ndio? So nimeamua kufocus hapa kwanza. Vitu vingine ambavyo vitakuja baada ya kuwa tumekaa sehemu nzuri, mtaanza kujua vitu vingi ambavyo mlikuwa hamvijui, si ndio? Yeah.
Tunaona wasanii wengi wanapewa zile deals za kuwa maambassador na nini na vitu kama hivyo. Hiyo room kwako ipo?
Ipo. Naomba niwaambie kama kuna mtu yeyote ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, hiyo fursa ipo muda wote. Mimi niko tayari kujumuika na makampuni mbalimbali kwa sababu mimi ni msanii na ni kioo cha jamii, watu wananitazama mimi, si ndio? So kuingia makubaliano na makampuni mengine, kufanya promotion ama kuwa ambassador, niko tayari muda wote. Na sasa hivi tupo tunajipanga pia kuelekea katika kila sekta ambazo zinahusiana na mambo ya entertainment. Kwa hiyo mtaenjoy vitu vingi na mtapata kuona mambo mengi ambayo kwa hamyajui kwamba naweza kuyafanya. Yeah.
Kazi zako unazofanya ni nyingi na ni nzuri sana. Tukihamia sasa kwenye upande wa kazi unazokuwa unazifanya kila siku, Kuna plan yoyote sasa ya kitu kama album, EP au ngoma mpya? Share sasa hivi na fans wako hapo.
Yeah. Kuna EP, tuseme singeita EP. Ni tunakuja kuachia project ambayo ina mfumo wa EP. Kuna nyimbo kama 5 hivi. Nimeandalia watu wangu ambao wanapenda mziki mzuri, ambao wana enjoy vibe yangu, si ndio? Kwa hiyo naamini mta enjoy kwa sababu nimewekeni vitu vizuri. Alafu mkumbuke mimi ni zaidi ya msanii, mimi sio msanii. Mimi ni zawadi kwenu, mimi nimeletwa kama zawadi kwenu. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kuwafanya nyinyi mfurahi. Mimi ni gift kwenu, kwa hiyo mnabidi uenjoy, yani ninachowaletea, yani inabidi mimi naamini, yani sio kama vipi, siongei, lakini naamini mtaenjoy sababu mimi ni zawadi kwenu, yani, si ndio? Yeah.
Sawa Mapanchi, asante sana kwa time nzuri ambayo umetupatia kufanya interview na wewe. Labda kwa kumalizia sasa, kuna chochote unachoweza kushare na fans wako hapo kwa kumalizia kabisa?
Yeah. Kwanza niseme asante kwa kuwa pamoja na mimi kutoka hapo tunaanza kufanya haya maongezi. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kufanya kunisupport mimi, kwa sababu ukinisupport mimi ni kama umejisupport wewe. Sisi sote ni Watanzania. Ukinisupport ni kama umesupport kitu cha kwako. Kwa hiyo fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unaandika MAPANCH BMB. Fanya kusubscribe pale kwenye channel yangu ya YouTube. Pia unaweza kunifollow kwenye account zangu za Instagram, unaandika MAPANCH BMB. Utapata kuona vitu vingi pale ambavyo vingine ambavyo hujaviona. Pengine umeniona kwenye track moja lakini hujajua kwamba na mangoma mengine kibao na mengine yanakuja. Kwa hiyo ukikaa karibu na channel zangu za YouTube na account zangu za Instagram, kufanya kunifollow na kusubscribe YouTube yangu, naamini utaenjoy. Na nipo kwenye mitandao yote ya kijamii, si ndio? Natumia jina hilo hilo MAPANCH BMB.
Bwana kizazi sana. Bwana, Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Buborank TV. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel, pia tunapatikana kama Buborank TV. Lakini behind the camera ni Director JP kutoka Creative Pixel Studios. Yes, unaweza kuwafuata pale Instagram, wanapatikana kama creativepixel.cp. Lakini mega shout out pia kwa Vin Balavad ambaye ameweza pia kusimamia mchongo mzima wa siku ya leo. Yes, we out.